Karibu Tuzo Online.
Ni rasmi, klabu ya Simba sasa imeanza kuweka nguvu na kila kitu kuhamasisha siku ya Simba Day ambayo itafanyika siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, almaarufu kama uwanja wa Mkapa. Sasa klabu ya Young Africans, moja ya kitu ambacho walifanikiwa sana ni kuwa na jezi nzuri ambazo zimekuwa gumzo kweli kweli mitandaoni, lakini hata kwa washabiki, huku wengi wakinyang'anyana jezi hizo. Moja ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu basi ni kuona jezi ambazo zinatolewa na klabu ya Simba, na katika pitapita zetu tumepata moja ya jezi ambazo inaaminika kuwa zitatambulishwa na klabu ya Simba. Hii leo klabu ya Simba wao walikuwa wanafanya press conference na CEO wa Vunjabei Fred Vunjabei, yeye amesema jambo moja anaweza kusema ni jezi nzuri sana. Tutakuwa na jezi za aina tofauti tofauti sana kulinganisha na timu zingine za ndani. Baada ya uzinduzi, jezi zitakuwepo kwenye maduka ya Vunjabei na tutauza masaa 24. Vunjabei akasisitiza kuwa uzinduzi wa jezi zetu tutafanya Jumamosi Septemba 4 mwaka 2021 saa 1 usiku kwenye hoteli ya Hyatt Regency. Litakuwa live tukio hilo kupitia Azam TV, huku wadau mbalimbali pia wakiwepo. Vunjabei anasema kuna club zimetoa jezi halafu siku 4 hazipatikani madukani. Mambo haya Simba hakuna. Tuna mzigo wa kutosha, utapatikana katika maduka yote ya Vunjabei Tanzania. Muda tutakaozindua ndio muda ambao jezi zitakuwa kwenye maduka ya Vunjabei. Sisi tumekusogezea jezi hizi hapa. Kama kweli zitakuwa zinazinduliwa na klabu ya Simba, wewe unazionaje? Hebu utuambie jezi hizi ambazo unaziona na kisha uzipe max. Lakini tusubiri kuona, je, jezi hizi ambazo zimevuja na kuzua gumzo mitandaoni ni kweli jezi za Simba ama sio jezi za Simba? Kitu ambacho kimekuwa na wasiwasi kwa watu wengi ni kuonekana kuwa hakuna logo ya Vunjabei katika jezi hizi, badala yake ipo logo ya mdhamini ambaye amepita katika klabu ya Simba. Zitazame kisha toa max zako. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa.